Karibu Yanga TV, kioo cha mabingwa. Timu ya wananchi, mali ya wananchi. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga, wanatoa pongezi kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kilichoibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Cape Verde. Ushindi huu umefufua matumaini ya taifa letu kwenda kushiriki AFCON 2019, na katika hili Watanzania tunaungana kwa pamoja kuisupport timu yetu ya taifa. AFCON 2019 ni zamu yetu sasa.
Samatta anajaribu kwenda bado, Samatta anamwekea Mudathir Yahya Bas, naye anajaribu, anamsetia Samatta. Wonderful! Mbwana Ali Samatta le capitano, hatimaye anaweka goli kambani.
We Yanga anavopambana, we Simba wanalia. We Yanga anavopambana, we Simba naumia. We piga makofi, piga makofi. We piga makofi kwa timu yetu. We piga makofi, piga makofi. We piga makofi kwa chama letu. We Yanga inameremeta. We Yanga inawaka waka. We Yanga inameremeta. We Yanga inawaka waka. We sema oyo oyo oyo. We sende oyo oyo oyo. We sema oyo oyo oyo.
Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kikosi cha wanawake Yanga Princes wametawazwa kwa mabingwa wa ligi daraja la kwanza, kufanikiwa kutinga katika ligi kuu ya soka ya wanawake msimu ujao. Kikosi hicho kiongozwa na nahodha Flora Kayanda kimefanikiwa kutoa taji hilo baada ya kuichapa Tanzanite Queens kutoka mkoani Arusha magoli 2-1. Magoli hayo mawili yalipachikwa kimiani na mchezaji hatari kabisa Tadea Aidan Pogba aliyemaliza ligi akiwa na magoli 6.
Mimi kama mimi najisikia furaha sana, maana nilikuwa niko lazi niumie kwa sababu ya Yanga Princes. Ndoto zangu mimi ni kuhakikisha nacheza mpira, so hapa tu niende timu ya taifa pamoja na nje huko nikacheze mpira ili kusudi nifanikishe ndoto zangu.
Yanga Princes ambao walimaliza kinara kundi A iliyojumuisha timu za Mapinduzi ya Tanga, Katoro kutoka mkoani Geita na Migoli ya Iringa, imeweka rekodi ya kufunga magoli 14 ndani ya mechi 5.
Mi kwa kifupi tu niseme kwanza nawashukuru mashabiki waliotusapoti Yanga Princes, na kifupi ni kwamba tuliahidi kwamba tunakwenda kuanza tangu tunaanza ligi ya ngazi ya wilaya, tumefika kuwa mabingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tulijiandaa vyema na tulikuwa tuna nia na tuna ari na tuliahidi kwamba kombe tutalichukua na hatimaye leo tumelichukua kwa kishindo. Tulishajipanga tangu mwanzo kwamba tunahitaji kuingia katika ligi kuu na tumeingia kwenye ligi kuu, basi wapinzani wetu wajipange vizuri. Sisi jadi yetu ni kama tulivyosema, tutafanya vizuri kufatana na ndugu zetu. Mkiangalia kaka zetu wanafanya vyema na sisi tumefanya vyema, tumeanza ligi vizuri bila kufungwa. Kwa bahati mbaya ni jana tu na leo wamebahatisha moja. Basi nina imani sisi tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Ninachopenda kusema tu, ninawashukuru wanachama wote, mashabiki wake kwa waume waliojitokeza kuisupport Yanga Princes, na waendelee kuwa na moyo na Yanga Princes kwamba ni timu yao na wamejitolea na wanafanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri. Hivyo basi shukrani za kipekee si kwetu sisi, tulikuwa hatuwezi peke yetu, ila mmetusapoti, mmetuwezesha, tumefika na hatimaye tutaendelea kufanya vizuri, hatutawaangusha. Tunawakaribisha sana ili kuungana na sisi kwenda sambamba na hivi tunavyokwenda katika safari ya ligi kuu. Usajili unaofuata kwa kweli utakuwa usajili ni wa kishindo, sio wa kutisha tu, utakuwa usajili ni wa kishindo. Tumejipanga vizuri kusajili. Watoto tunao wazuri, mabadiliko ni machache na tunakwenda kwa kufata ushauri wa mwalimu. Hatutafanya bila ushauri wa mwalimu.
Tulikotoka kulikuwa ni kugumu zaidi, lakini na imani tunakokwenda ni rahisi zaidi. Kwanza tunajiamini.
Tuna wachezaji wanaojitambua na tunaingia ligi kuu kupambana, hasa kwa mtani wetu. Tunaingia tukiwa na hasira na wale watani zetu, maana mechi zote hatujawahi kufungwa. Jana tumecheza, nyavu zetu zimetingishwa kwa mara ya kwanza. Leo tumecheza, nyavu zimetingishwa kwa mara ya pili. Haikuwa rahisi, lakini timu yangu naipa hongera kubwa sana kwa kumsikiliza mwalimu, na mpaka leo hii tumetoa ubingwa, tumechukua kombe, tuna furaha. Pia tunaipongeza klabu ya Young African kwa sapoti kubwa waliokuwa wanatupatia, tukianzia na mwenyekiti Mnyika, tukitoka kwa Mnyika na kuja kwa katibu wetu Omar Kaaya. Wamekuwa bega kwa bega na sisi, wametutia nguvu, tumepambana na tumechukua kombe. Hivyo tunawashukuru na tunawaahidi kwamba ligi kuu hatujaja kushangaa, hatujaja kuangalia wenzetu wanafanya nini. Ligi kuu tumekuja kuchukua kombe lingine. Kwa hiyo ninawapa taarifa upande wa pili wajiandae, yani taarifa ziwafikie popote walipo kwamba hii ndio Yanga Princes na imeshakuja. Kama walikuwa wanafikiria kwamba ndio itaishia chini, basi taarifa wazipate leo hii kwamba mziki wanao mnene.
Naipongeza timu yangu ya Yanga Princes kwa kutufanya sisi leo wanawake tumeonekana tuko kwenye ligi na tuko bora na mabingwa wa timu ya wanawake Tanzania. Nawashukuru sana wachezaji wangu, kwa kweli wametutoa kimasomaso. Tumezidi kuongeza Jangwani, makombe yanakuja.
Bwana, mimi nimezungumza mambo mengi na nimeonyesha vitu vingi sana. Nimeonyesha makombe hapa, nimeonyesha nini, lakini mnyama huyu hapa huyu. Huyu ndo mnyama kabisa. Yaani huyu ndo hatari. Kama nyinyi mnatafuta wale wanyama wakali, ndio huyu mnyama mkali sasa. Tunazungumzia nyati ambao likitokea hilo hakung'ati, lakini kitimtim chake utakijua. Alafu sasa nirudi pia nizungumzie pia kitu hiki hapa. Unaona hii? 2010. Hii ikachukuliwa mtu mikononi mwake mbele ya mashabiki zake waliovaa nguo za kichawi, waliovaa nguo za kiganga. Alafu ndo maana wakasema ule mpira alouanzisha Ajibu kwamba ameupiga kiuchawi. Sasa hivi ndo naanza kupata picha. Kumbe zile nguo zao ni nguo zinazotumika na wadudu. Kumbe sasa hivi tukitaka jambo lolote jamani, kwa wale Watanzania wowote wanaohitaji kazi, wanaohitaji nini, ramli nendeni klabu ya Simba, watawapigia ramli vizuri tu na watawaelezea kwamba shida yako wewe ni kitu gani na kitu gani na kitu gani.
Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Yanga, walisafiri kwenda visiwani Zanzibar kukipiga na Malindi Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kirafiki maalum kabisa kwa ajili ya kumwaga alikuwa nahodha wa kikosi Nadir Harubu Ali Upapa maarufu Cannavaro, aliyestaafu soka na kuteuliwa kuwa meneja.
Sasa kinachotokea hapa ni Nadir Haroub Ali Upapa mwenyewe anaenda kuaga rasmi kwa upande wa Zanzibar mara baada ya kufanya hivyo Tanzania bara kule mkoani Morogoro. Sasa nawaaga na wakazi wa Zanzibar, ambapo huku alichezea timu ya Tembo. Timu ya Tembo iliitwa Tembo kutoka AC Milan kwa sababu ya Nadir. Alikuwa akifanya kazi pale pia. Kwa hiyo bosi wake, tajiri wake wa kule akaona ni vyema basi, kwa sababu mfanyakazi wetu anacheza hapo, hii timu itwe tu Tembo kama sehemu ya udhamini, basi ikawa ni sharti mojawapo hivyo. Na katika udhamini huo Nadir alihusika pia kwa namna moja au nyingine. Si timu nyingi sana.
Yanga walifanikiwa kumwaga vyema kabisa Nadir kwa kupata ushindi wa magoli 2-0 iliyopachikwa na Emmanuel Martin pamoja na Mrisho Halfan Ngasa.
Kamusoko kaibetoa pembeni kule kumtafuta Mrisho Ngasa, yuko kwenye eneo sahihi. Anko anaingiza ndani huku Emmanuel Martin. Mapato ile ameiwahi, inaingia nao Pius Buswita. Pius anairejesha ndani huku, itakutana na nani? Ngasa anaiweka kwenye nyavu.
Afisa habari wa Yanga Dismas Ten anatoa shukrani kwa wananchi waliojitokeza uwanjani na kutoa taarifa kuelekea mchezo wa TPL dhidi ya Wanagenzi Alliance.
Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wanachama, washabiki wa Young Africans wa Zanzibar na maeneo yote ya visiwani na wale ambao walitoka pia huku kwa ajili ya kwenda kutizama mchezo wa kirafiki wa Yanga na Malindi uliochezwa kwenye uwanja wa Amani, ambao pia ulikuwa ni maalum kwa ajili ya kumwaga nahodha wetu Nadir Haroub Cannavaro ambaye sasa ni meneja wa timu yetu.
Kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya akiwa mchezaji kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo niseme wazi kwamba lilikuwa ni tukio jema ambalo tangia asubuhi wanachama walikutana na mchezaji kwenye matawi mbalimbali ya Yanga, tawi la Kariakoo Zanzibar na matawi mengine, wakafanya sherehe ndogo za kumshukuru na kumwaga, na baadaye sherehe kubwa au tukio kubwa likafanyika uwanjani kama ambavyo watu wengi tuliweza kuona. Yako matukio kadhaa ambayo hayakuonekana moja kwa moja kwenye matangazo ya televisheni kwa sababu ya taratibu kadhaa, lakini niwashukuru namna ambavyo wanachama na mashabiki wa Yanga Zanzibar walijitolea na walisogea karibu na timu yao, karibu na mchezaji wao, karibu na mchezaji wa timu yao kuhakikisha kwamba wanaonyesha ile shukurani kwa kile ambacho alikifanya kwenye kipindi chote ambacho amekuwa mchezaji wa Young Africans. Kama ambavyo tulitangaza siku za usoni kwamba hili tukio la kumwaga Cannavaro halitakuwa sehemu moja au mbili tu, litafanyika nchi nzima. Tulianza Morogoro, tukaja Dar es Salaam, sasa tumekwenda Zanzibar. Kwa hiyo iko nafasi kwa mikoa mingine. Nafahamu kwamba uko utaratibu ambao unafanywa na club kuhakikisha kwamba kwenye kila mikoa inafika. Tuna mipango ya kufanya tukio hili Arusha, Kigoma na pia sehemu zinginezo. Kwa hiyo ni swala la muda tu kusubiri kuona ni mji upi sasa au ni mkoa upi sasa hivi utafata baada ya kuwa tumemaliza kumuaga Cannavaro huko Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga kwamba bado tunaendelea, ni tukio ambalo tutalifanya msimu mzima na nchi nzima mpaka pale ambapo tutaona sasa kila mmoja au kila mwanachama wa Yanga ameonyesha shukurani yake kwa Nadir Haroub Cannavaro kwa namna ambavyo ameitumikia klabu yetu katika kipindi chote cha miaka zaidi ya 13 ambayo amekaa hapa na kutoa mataji mengi pia. Jumamosi tarehe 20 saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Taifa, Yanga itashuka uwanjani kwenye uwanja huo kucheza mchezo wa 7 wa ligi na Alliance kutoka Mwanza, kwa sababu hivi tunavyozungumza mpaka sasa hivi tumekwisha cheza jumla ya michezo 6 na bado tuko kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, na matokeo yetu kwenye mechi zote sio mabaya, kwa maana kwamba tumeweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi 4 zilizopita kabla ya zile zingine ambazo tulipata matokeo mengine pia hapo awali. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwetu sisi huu ni mchezo muhimu. Nachukua fursa hii kuwaomba wanayanga, ni lazima kila mmoja atambue umuhimu wa kuja uwanjani kuisupport timu ili iweze kupata matokeo mazuri na sisi kuendelea kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kabla ya duru ya pili haijaanza, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunatoa ubingwa msimu huu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira mazuri kwenye mzunguko huu wa kwanza. Kwa hiyo kila mchezo ambao tunacheza ni muhimu kama ambavyo nimesema mwanzo. Ukitizama rekodi na kumbukumbu mbalimbali ambazo zipo toka tumeanza msimu huu ni kwamba mpaka sasa hivi kwenye timu yetu tuna jumla ya kadi 12 za njano. Hii unaweza kusema sio jambo zuri sana na kuna haja ya kuliweka sawa, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba tunaepuka hizi kadi za mara kwa mara, kwa sababu ukitizama katika hizo kadi 12 za njano, Kelvin Yondani pekee ana kadi 4, 3 amekwisha tumikia, lakini moja ndo anayo sasa hivi, kwa maana ya kwamba bado ana kadi moja ya njano mkononi. Hatuna rekodi ya kadi nyekundu. Lakini pia kwenye mchezo wa Jumamosi tutamkosa Faisal Salum kwa sababu atakuwa anatumikia kadi 3 za njano ambazo anazo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa kumbukumbu ambazo tuko nazo. Hii ni tafsiri kwamba ile ladha ambayo tunaiona uwanjani Faisal Salum akiwa anacheza tutaikosa kwenye mchezo wa Alliance. Kwa hiyo hili si jambo zuri sana, lakini si jambo la kukatisha tamaa kwa sababu Young Africans Sports Club imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote wana uwezo mzuri na kila mmoja ni muhimu kikosini, kwa maana kwamba asipocheza mchezaji mwingine mechi, akicheza mwingine basi mambo yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuja uwanjani au kwenda uwanjani kwa ajili ya kuisupport team katika kila namna kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri. Mechi na Alliance kiingilio kitakuwa ni shilingi 15,000, 10,000 na 5,000 kwa wale ambao watapenda kukaa kwenye viti vya kijani. Hivi ni viingilio vya kawaida ambavyo vinamwezesha kila mmoja kuja uwanjani, kwa maana kwamba kuweza kupata tiketi yake na kuingia uwanjani kuisupport team. Ni mchezo muhimu. Alliance ni timu nzuri kama ambavyo tumekuwa tukisema siku zote kwamba kwenye ligi hakuna timu ambayo unaweza ukaidharau. Wako kwenye ligi kwa sababu walifanya vizuri kwenye mashindano ya ligi daraja la kwanza, wakapanda daraja na hatimaye wako kwenye ligi. Kwa hiyo ni timu nzuri, unahitaji kupambana ili uweze kupata matokeo dhidi yake. Kwa hiyo hatuwezi kuibeza, wamekuwa na matokeo mazuri pia kwenye mechi kadhaa zilizopita. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunaingia uwanjani kucheza ama kushindana na timu ambayo tunafahamu kwamba iko kwenye ligi na inatafuta matokeo. Kwa hiyo niseme tu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini mwisho wa siku sisi tunacheza nyumbani, lazima tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Timu yetu inaendelea na mazoezi mpaka sasa hivi. Mchezaji Juma Mahadhi na Baruani Yahaya Kilimali ndio wachezaji pekee ambao wanakosekana kwa sababu ya majeraha, lakini wachezaji wengine wote wako sawa, ikiwemo Juma Abdullah ambaye alikuwa na majeraha siku za nyuma, lakini sasa amerejea kwenye kikosi na anaendelea kufanya mazoezi taratibu. Baada ya michezo ya kimataifa kwa maana ya timu za taifa, Mwalimu Zahera Mwinyi atawasili nchini kuja kuungana na walimu wengine wa benchi la ufundi kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea kuimarika kwenye eneo hilo na hatimaye kuweza kutengeneza matokeo mazuri zaidi. Dhamira yetu ni moja tu, kwa pamoja wanayanga lazima tutengeneze nguvu ya pamoja ili tuweze kupata ubingwa msimu huu.
Tanzania imebarikiwa kuwa na magolkipa bora kabisa katika historia ya soka, na katika majina hayo huwezi kuliacha kutaja jina la Juma Pondamali Mensah, mwite JPM. Kocha huyo wa magolkipa wa Yanga ana jukumu kubwa la kuwanoa Beno David Kakolanya, Klaus Nkini Kindoki pamoja na Ramadhan Kabwili.
Hapana, ukipa mimi ulikuwepo tangu utotoni. Nikisema tangu utotoni, mtu nilikuwa naye kwa miaka mingi na tukaja kucheza wote pale katika Yanga Kids alikuwa Adolf Richard. Tulikuwa tuna miaka 8, miaka 9 tunakaa mtaa Simba na mtaa Amani kabla mzee hajajenga kule. Lakini baadaye naona tulikuwa tumezidi mpaka kufikia nafika miaka 12 mpaka 13 ndio nilikuja kucheza hii Yanga Kids. Sasa nilikuwa natokea Mburahati kuja pale. Kwa hivyo hata huyu mwenzangu nimkuta, kwa hivyo alikuwa mimi enzi niko mdogo nilikuwa naitwa Juma Property. Juma Property ni jina lilikuwa la Kitwana Property. Huyu Kitwana sasa hivi alikuwa center forward, lakini nyuma alikuwa goalkeeper, alikuwa anaitwa Property. Sasa mimi kwa sababu unajua tuna tabia ya watoto kuiga jina la wakubwa waliokuwa wenye sifa. Basi nilikuwa naitwa Juma Property. Lakini baadaye nilipokuja huku kufanya majaribio katika wale watoto 50, Mungu alinisaidia. Mchujo wa mwisho kabisa walikuwa wanatakiwa makipa watano. Wale wa 10 wale ikabidi waondoke. Mimi katika watano nikawa nipo na Mungu akanijalia katika wale watano nikawa ndo nambari 1. Kwanza mkubwa kabisa alikuwa amenivutia ni kipa wa Yanga hii, alikuwa anaitwa Elias Michael. Elias Michael nadhani hata watu wazee wa Yanga wa zamani wanamjua, alikuwa anaitwa Nyoka Mweusi. Na kwa nini ndio alinivutia? Makipa wa zamani na makipa wa sasa hivi kuna tofauti. Hata mimi nilivyokuja nilikuja kuiga staili ile ya makipa wa zamani. Kwa sababu gani? Makipa wa zamani walikuwa zamani wanafanya diving. Siku hizi wanacheza sana timing. Diving ni pia cross ikipita kama inapita katika mbele ya 6, mtu anachomoka anaruka vile kama nyoka au anaruka kama ndege. Atakwenda atachupa na ule mpira ataukamata na ataanguka nao chini. Anapigwa makofi mengi sana. Ilikuwa zamani ndio makipa ukiweza kudive na mpira katika cross na ukishuka nao chini unafagiliwa, unapigwa makofi, wanakuona kwamba wewe mjasiri, afu wanakuona unaruka yani kama ndege vile. Sasa wao kipa yule alikuwa anamuita Nyoka Mweusi. Nadhani wale Yanga wa zamani wote wanajua kabisa Elias Michael alikuwa anaitwa Nyoka Mweusi kwa mechi za kimataifa. Washambuliaji wa timu zingine walikuwa si wakali sana kipindi mimi nacheza. Kwa sababu tu kuja kuangalia mimi wakati nakuja kwa top, mafuadi walikuwa wanachipikia chipikia kina Mogera. Mimi Mogera hata mtu mpira hajawahi kunifunga hata siku moja. Na yeye mwenyewe anajua hicho kitu, na hata siku akitaka mfano aujiwe, anaweza kuhojiwa hata kwa media nyingine yote. Hajawahi kunifunga. Tulipaniana mara kibao, hajanifunga. Na wakati huo ndio alikuwa forward line wa Simba. Bona, lakini mimi hajawahi kunifunga. Tumekutana Arusha, tumekutana Dar es Salaam hapa, si mechi moja, zaidi ya mechi 6. Lakini hajawahi kunifunga. Hii naongea sio tu kwa kutaka kujifagilia. Hapana, mimi ni kwa goalkeeper pekee mwenye mbwembwe unaona katika Tanzania. Wange wako naiga tu. Sababu zamani kuna mashindano ya magokipa wenye mbwembwe Afrika Mashariki. Kuna Mahmoud Abbas kutoka Kenya, kuna Blema kutoka Sudani. Hao ndio mimi nilikuwa naona kwamba wana type zile mimi niige. Hapa ndani kuna kipa alikuwa wa Simba alikuwa anaitwa Mambo Sasa. Alikuwa hana mbwembwe, lakini ana uwezo wa kukamata shuti kwa mkono mmoja. Huyo ndio nilikutana katika national team. Nilikuwa namuomba anifundishe utadakaje shuti mkono mmoja. Makipa sasa hivi ukiwaambia hicho kitu wataona ajabu, hawezekani. Lakini mpaka leo ID yake ile naijua kwamba shuti utakamataje. Huwezi kuinua tu mkono hivi mpira ukaja kukaa.
Unaona? Ule mpira unafuatwa kule ulipo, lakini bodi inaruka inakuwa uko hewani. Ukiwa uko juu hewani, unakuwa uko flexible, yani flexible. Umeona? Unaona? Kwa hiyo uko flexible, kwa ukitanguliza mkono namna hii, ukivuta mpaka sasa hivi, mpira unakaa hapa. Katika ligi ya Tanzania kama magoli mengi nimefungwa, lakini siko na Yanga Afrika. Siko na Yanga Afrika. Niko na timu nyingine. Isha kufungwa matatu. Lakini siko na Yanga Afrika. Kuna timu moja alikuwa ndugu yake Yanga Afrika inaitwa Pan Africa. Hapo ndo katika kufungwa mengi chai kufungwa matatu. Katika ligi za ndani humu zilikuwa hamna za timu zilikuwa labda zina ushindani. Kwa sababu gani? Kipindi cha mfano labda tulikuwa tunachezea upande mwingine labda singine ya Pan Africa. Tukutana na Simba. Hatufungani sana zaidi ya 1-1, 2-1, 1-0. Kwa hivyo hamna sana kwamba kulikuwa labda kuna ushindani. Ushindani mimi nilikuja kukutana nao na ukaona kuja kunisumbua wakati mimi napanda performance yangu na kuja kuwa national team. Kwa sababu nakuja nacheza mataifa yale makubwa. Kwa ndio nakutana na moto sio size yangu. Unacheza na Senegal, unacheza sio na Ivory Coast, unacheza Algeria, Tunisia, Morocco. Haya matimu mpira wa kwanza leo. Mpira mkali wao umeanza miaka tangu huko nyuma. Na mimi nakijua sasa hivi kwamba kwa nini mpira wao uko juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimezaliwa sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta bange, sijawahi yani kuvuta hata sigara, lakini mimi mapepe mpaka leo sijatulia. Mwenyewe najijua. Na siwezi kutulia kwa sababu kichwa nikikiangalia naona kama nasikia kuna wadudu hivyo wananichanganya kwenye kichwa. Kucheza mambo ya muziki sitoacha leo. Yaani mpaka labda niende mkongoja au nakufa kwa sababu iko ndani ya damu. Mimi na kundi langu naita P-Star, joto kali, moto moto hatari. Mwenyewe najiita Pondamali, professional, na Msenegali, hatari. Ndio najiita. Liko Magomeni Mapipa pale. Wale michepuko sio dili, etu siwe kama tumbili, michepuko sio dili, etu we wawili wawili, mapenzi kama bahari, mnajifanya hamjali, walokwenda Muhimbili, sio hawana akili, tukaeni tufikiri. Hayo madude nilikuwa natunga mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe na ngoma nilotunga za kufikia 30. Nimepiga mpaka ngoma moja ya Albino. Kikuona mimi nafurahi, kutwa nashinda na jidai, wala mimi sioni ni chai, na kuona we ngali ngali. Albino tumetoka mbali, kikuchukua mimi sikubali. Mimi nalia kwa uchungu, nao wameumbwa na Mungu. Mimi nalia kwa uchungu, dunia kuwatenga mafungu. Sasa mashairi yako mengi tu ya faida. Mimi siimbi sana kama wanavyoimba sio kina Kiba, kina Diamond. Mapenzi. Mimi kiimba mapenzi na yajua. Na mapenzi ya Kigoma mimi yananitia homa, au mapenzi ya Musoma mimi yananichoma hapa. Mavina vina haya mimi nikilala tu saa 8 usiku nasikia kama na mashetani. Naweza kuamka hivi nakuta mistari 8, 6 naandika. Sijui Mungu kipaji hichi kanipa. Ni wakati nacheza nilikuwa sina. Lakini hivi nilivyokuwa niko kwenye ukocha, hivi nilivyokuwa hivi hivi. Yaani naona tu mistari inateremka yenyewe. Ndazo ila Yanga siku yoyote watakanitimua. Hata hii ligi ile kwa mwakani akamwambia Juma kaa pembeni nisikilizie. Utanisikia niko mikoani tu kwanza na uwasha moto.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.